Sijui umeona?
Hapana.
Sawa, mwanzo ni mgumu sana. 1, 2, 3. Alafu 1, 2, 3.
1, 2, 3. Ndio.
Alafu mbele 1, 2, 3. Alafu ndo nakuja. Madam. Madam.
Ah,
Ni hivyo, ni rahisi sana.
1, 2, 3. 1, 2.
Bosi unanuna nini? Nipo kwenye kikao. Oh, ndakucheki mishale. Ndakucheki, ndakucheki, ndakucheki.
Oya spirit msaka mapene kanipanda kichwani, niko bizo sini cheki tebe sitaki matani. Asa spirit kwanza ni cheki baadaye, niko spidi na mapene utazama niko baadaye. Asa we ni subiri nini? Una kitu gani? Kama stori za mapenzi basi peleka.
Sio poa. Wewe babako ana matatizo gani?
Hana matatizo. Asante sana kwa kuniletea begi.
Sasa hapo nimehusika katika jambo lako. Naomba wewe ujitoe katika mambo yangu.
Yaani nitakusaidia kila kitu. Tena baba ataniona shujaa.
Ehe, hilo limeisha. Mimi na wewe, wewe na mimi. Yani hapo sasa hivi mimi na wewe inabidi tuwe kama chupi na tako. Achana na pete na kidole. Chupi na tako, tuwe sambamba.
Kweli rafiki yangu, ninashukuru sana kwa sapoti yako. Kwa sababu ninaamini kupitia wewe tutapata sapoti zingine zaidi.
Mimi niseme asante na ninashukuru sana shoga yangu kunisupport. Yaani nimefurahi na nimeenjoy sana. Na vipi? Uliona mwamala?
Ndiyo, nimeona. Asante sana.
Nashukuru sana shoga yangu. Umejua kuisherehesha sana shughuli yangu. Yaani imefana kweli kweli.
By the way, leo tumekuja kwenye shughuli ya rafiki yetu. Na huu ni muda wa kukata keki jamani. Au tumuimbie kwanza kidogo? Yes. Haya, jamani tumuimbie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Shona. Happy birthday to you.
Na sina kingine, nilikuwa nimekumisi. Ndio maana nikasema ngoja nikutafute.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Hapo umenielewa eh?
Yaani nimekuelewa.
Sasa sio mimi na kwenye mambo yako, afu kwenye mambo yangu unanikataa.
Siwezi kukataa.
Oh, hapo tutakosana kinoma noma mwanangu.
Kabisa.
Kwa sasa hivi inabidi tuwe kitu hichi. Tunaingia, tunashuti clip zetu, tunaposti, tunaondoka. Au vipi? Ila mwanangu ukija ukanikataa, mimi waga nakataa watu vibaya. Mimi nakataa vibaya.
Na mimi ukija ukanikataa.
Mimi nakukataaje? We kipaji, we talenti, we superstar, mimi sikukataa mwanangu. We hela. Sasa hivi
Tena ikiwezekana tunatoka hata usiku.
Haina noma. Sasa hivi inabidi ushuti kitangazo kidogo kwa sababu kuandaa mashabiki wetu wa kesho.
Bora tufanye tu kesho. Kesho hiyo hiyo.
Kesho hiyo hiyo.
Sasa hivi,
Sasa hiyo kesho tunashuti na ile ngoma yenyewe leo tangazo kuandaa watu.
Unajua nimechelewa nyumbani. Sio niwahi nyumbani, kesho tutafanya kila kitu. Yaani kila kitu unachotaka wewe. Hadi usiku tutaka.
Kuja kanikimbia.
Huko mtaani nimekimbizwa kama Kasongo. Unamjua Kasongo? Kasongo lele ombali na ngaa.
Yaani ona vituko.
Ningeitiwa mwizi ungenikosa mimi. Sasa hivi unaligai?
Naelekea nyumbani.
Acha sasa nikusindikize sindikize alafu mimi niingie kwenye mambo yangu.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba nisingepokea simu ungekuja nyumbani?
Naachaje kuja kwa mfano na nilivyokumisi shoga yangu, wewe acha. Naona unanawiri, unapendeza, nipe siri ya mafanikio yako.
Ni mume wangu. Ninamshukuru sana mume wangu kwa sababu ananipa sapoti na ndio maana unaona ninaweza kufanya vitu vya aina tofauti tofauti kwa wakati tofauti pia.
Kwa hiyo unamaanisha na mimi niolewe?
Sijakwambia uolewe.
Ndio.
Hiyo ni juu yako kwa sababu ndoa zina furaha na karaha. Kwa kama ushampata ambaye karibu.
Basi sawa shoga yangu.
Okay, basi tuondoke zetu shoga yangu. Shaina.
Bibi,
Ah, mwenzetu, hicho kibegi umekitoa wapi?
nimetoka kumwokoa mtu muhimu sana kwenye nchi yeye na pesa zake.
Eliza mjukuu wangu, wewe kumwokoa mtu muhimu nani wewe?
Bwana bibi, maswali yako wala. Hebu nishauri. Sijui nijilipe au nisubiri mshahara.
Eliza, umesikia wapi mtu akafanya kazi afu akajilipa? Eh?
Nataka unishauri lao unaniambia vitu vingine.
Hebu leta hicho kibegi kwanza. Alafu si baba cha babako hiki kibegi. Makorokoro mengi, mara machaja, mara mapeni.
Zai, Mina, nimewaiteni hapa swala hili. Nataka nijue nyinyi mna tofauti gani watu wawili, kwa sababu nilivyowazoea kipindi hicho tofauti na sasa hivi, na kila ninapowaona yaani kuoneni mko tofauti kabisa.
Sio tuko sawa, hatuna tofauti yoyote.
Zai, nataka nijue.
Mimi mwalimu, wewe unamjua kabisa Mina alivyo na mdomo. Afu unaniambia mimi ndio mwenye makosa. Muulize Mina akwambia ukweli. Mimi sijafanya kitu chochote.
Kwa hiyo mdomo wa Mina unakufanya wewe usifanye mazoezi kwa umakini.
Mimi sijui, labda ananionea wivu ninavyocheza.
Wewe
Mimi ticha, mimi naelewa. Ila huyu msanii wako huyu, wivu ndio unamsumbua chochote.
wewe,
Wivu sio kaniona mimi nacheza sana, usiniambie wewe.
madam, mnamuona huyu ananishutumu kwa matatizo ambayo wote tunahusika, ila anatupia mimi lawama.
Hizi hela zote umezitoa wapi?
Niko kibegi nimemkuta nacho baba. Baba alikuwa anapigana sijui na mkaka gani, nikamtuma rafiki yangu Eliki aende kuchukua iko kibegi, akanichukulia akanipa.
Yeye Eliki yuko wapi?
Kaenda kwao. Afu bibi, ukitaka kutumia tumia, au kama hutaki msubiri mwenye hela.
Mbuzi kafia kwa muuza supu. Ah, nenda ndani mjukuu wangu. Haya.
Mina, unajua ni mtukutu sana. Yaani ninakuelewa tofauti unavyonielewa mimi. Afu mimi nacheza na saikolojia zenu wote. Yaani kila mtu hapa anamjua matatizo yake na kila mtu namsoma jinsi alivyo. Msinitanie. Ila nataka nikwambieni kitu kimoja. Hapa mmefuata kazi. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Alafu tasnia ya ngoma ndio imebeba kila kitu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Kumbukeni, msanii kioo cha jamii. Sanaa inaelimisha. Sasa nyinyi mnajifunza nini na watazamaji watajifunza nini kupitia nyinyi? Sasa basi, nataka niseme hivi, hii bendi mnayoiona kuna mtu anagharamia na anapoteza hela zake nyingi sana kuwekeza kwenye hii bendi.
Madam, tunaomba tusamehe kwa yale makosa yote tuliyofanya pale. Tumeamua kujirekebisha, si ndio?
Sasa kuanzia sasa sitaki nione upumbavu wenu, si mmenielewa?
Sawa madam.
Kwa bi mkubwa. Mama. Bi mkubwa.
Acha kunipigia kelele, kalala ulikotoka.
Ifungulie mlango. Utaenda kulala wapi sasa usiku mama? Naomba nifungulie mlango.
Nimeongea Kiswahili, nimekwambia kalale ulikotoka.
Ila mama unanikosea. Eh? Mimi mtoto wa kiume, naomba unifungulie mlango.
Hivi wewe ni mtoto au ni mbwa?
Mkubwa. Mkubwa. Mkubwa.
Mama. Vunja na rudisha uingie nalo ndani.
Unakosea lakini bi mkubwa hivyo.
Bangi wewe unaiona ni nzuri, kamari unaiona ni nzuri. Kama siku ile mtoto kaja na hela kibao, zile hela umepata wapi na kazi hufanyi? Ni kipi ambacho mimi naweza nikakuchekea wewe?
Kama kweli ungekuwa unasali kwa imani, basi na mimi Mungu wako angekujibu. Kwa nini wewe kila siku jibiwi?
Lakini mtoto, mbona mtoto anakuwa wewe ni kizabizabina sana? Wanapokaa kubwa na wewe ndio hapo hapo. Ina maana kikaa